Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Celebrate Jesus Christ.
Shangilie Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Good morning, church.
Habari za asubuhi kanisa.
I'm very excited to see you.
Nimefurahi sana kuwaona.
You're all welcome in the name of Jesus Christ.
Wote mnakaribishwa kwa jina la Yesu Kristo.
This is the day the Lord has made, that we should rejoice and be glad in it.
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, tuifurahie na kuishangilia.
If you are glad to be in the presence of God, just lift up your hands once again and bless the name of the Lord.
Kama umefurahi kuwa uweponi mwa Mungu, inua juu mikono yako. Kwa mara nyingine tena lihimidi jina la Bwana.
Father, we thank you for your mercies, for your grace, for everything you have done for us, both the unseen battles, both the seen battles.
Baba, tunakushukuru kwa rehema zako, kwa neema yako, kwa kila kitu ulichotutendea, vita ambazo hatukuziona na pamoja na vita tulizoziona.
Father, we glorify your name.
Baba, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako.
We exalt your name. Open your mouth, exalt the name of the Lord.
Fungua kinywa chako liadhimishe jina la Bwana.
For David said, I will bless the Lord at all times,
Kwa maana Daudi alisema nitamhimidi Bwana wakati wote, na sifa zake zitaendelea kuwa kinywani mwangu.
and his praise will continually be in my mouth. Lekopalato sapayadasha, rentokopaladia bahande, ezobalakiato sipradia, eshaka parado sapaya, imonagando ziparata, esokopayata paya, irando shaka paladua, ziko paradeza, eluka para prando bahanda, leka prando sapaya dea, jampaya teka paladusa.
Pokea sifa na utukufu we Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu. Tunaliadhimisha jina lako, tunaliinua jina lako Mfalme, tunalitukuza jina lako. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Unastahili sifa za mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu. Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Thank you for our families.
Asante kwa ajili ya familia zetu.
Thank you for the good health you granted to us.
Asante kwa ajili ya afya njema ambayo umetupa.
Thank you for the breath.
Asante kwa ajili ya pumzi.
Thank you for everything we know you have done and the ones we don't know.
Asante kwa ajili ya kila kitu tunajua umefanya na vile ambavyo hatuvijui.
We give you the praise.
Tunakupa wewe sifa zote, tunakupa wewe heshima yote.
We give you the honor. We can't take this privilege for granted.
Hatuwezi kupuuzia nafasi hii ya upendeleo.
Thank you, Father, for you are good.
Asante Baba, kwa maana wewe ni mwema.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Lift up your right hand.
Inua juu mkono wa kulia.
Say, I overturn, I override, and I overrule every satanic agenda against this service, against me and my family.
Sema, ninapindua, ninafuta na ninabatilisha kila ajenda ya kishetani kinyume na ibada hii, kinyume na mimi na familia yangu.
Let it be overturned in the name of Jesus.
Acha ipinduliwe kwa jina la Yesu.
Clap your hands and overturn it.
Piga makofi na upindue kila ajenda ya kishetani, njama za kishetani kinyume na ibada hii.
Every satanic agenda, satanic conspiracy against this service, be overturned, be override, be overruled.
Acha zipinduliwe, zifutwe, zibatilishwe.
Ekupalata, esopayandoba, ilanto shakatai, irato palatua, esakubayadaba, shanta parade, ezopayatela, esakaparade, ezombradakabash, elakatola, ezambradada, esapayadabada, ezokaprade, esapayada.
Acha zipinduliwe, zifutwe, zibatilishwe. Kila njama za kishetani, ajenda za kishetani kinyume na ibada hii zipinduliwe kwa moto, zibatilishwe kwa moto, zifutwe kwa damu ya Yesu. Kila njama ovu za kishetani kinyume na ibada hii, acha zipinduliwe, acha zibatilishwe, zifutwe kwa moto.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Take your Bible to the book of Mark,
Chukua Biblia yako nenda kwenye kitabu cha Marko
chapter 9, 17 to 29.
sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 29.
And I read in Good News Version.
Nasoma kwenye Biblia ya Habari Njema.
A man in the crowd answered, "Teacher, I brought my son to you because he has an evil spirit in him and cannot talk. Whenever the spirit attacks him, it throws him to the ground and he foams at the mouth, grits his teeth, and becomes stiff all over. I asked your disciples to drive the spirit out, but they could not." Jesus said to them, "How unbelieving you are. How long must I stay with you? How long do I have to put up with you? Bring the boy to me." They brought him to Jesus. As soon as the spirit saw Jesus, it threw the boy into a fit, so that he fell on the ground and rolled round, foaming at the mouth.
How long has been like this? Has he been like this? Jesus asked the father. Ever since he was born, he replied. Many times the evil spirit has tried to kill him by throwing him in the fire and into water. Have pity on us. Help us, if you possibly can. Yes, said Jesus, if you yourself can, everything is possible for the person who has faith. The father at once cried out, I do have faith, but not enough. Help me to have more. Jesus noticed that the crowd was closing in on them. So he gave a command to the evil spirit, deaf and dumb spirit. He said, I order you to come out of the boy and never go into him again. The spirit screamed, threw the boy into a bad fit and came out. The boy looked like a corpse, and everyone said, he is dead. But Jesus took the boy by the hand and helped him to rise, and he stood up. After Jesus had gone indoors, his disciples asked him privately, why couldn't we drive the spirit out? Only prayer can drive this kind. Only prayer can drive this kind out, answered Jesus. Nothing else can.
Marko 9 mstari wa 17 mpaka 29. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutokwa povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo akamtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru, mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata watu wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Okay, we're going to repeat verse 21 to 24
Tutarudia mstari wa 21 mpaka 24
using King James Version.
kwa kutumia toleo la King James.
Verse 21, and he asked his father, how long is it ago since this came unto him? And he said, of a child. And oftentimes it had cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Verse 24. And straight away the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thy my unbelief. Help thou my unbelief. Let me read 28 and 29.
Nisome 24 na 29.
And when he was come into the house, his disciple asked him privately, why could not we cast him out? And he said unto them, this kind come forth by nothing but by prayer and fasting.
Marko 9:21 mpaka 24 na 28 na 29.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Mstari 22. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Mstari 23. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mstari 24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mstari wa 28. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, we thank you for the reading of your word.
Baba, tunakushukuru kwa usomaji wa neno lako.
Your word is A and amen.
Neno lako ni ndio na amina.
Father, let your mercy empower our faith.
Baba, acha rehema zako ziwezeshe imani zetu, zituponye na itufungue kwa jina la Yesu.
Heal us, deliver us. In Jesus' name. Amen.
Amina.
You may have your seat
Unaweza ukaketi
and sit in the heavenly places.
kama mahali pa kimbingu.
I want to talk to you on what I titled,
Nataka niongee na nyie juu ya kile nilichokipa kichwa cha habari,
The Power of God's Mercy.
nguvu ya rehema za Mungu.
The Power of God's Mercy.
Nguvu ya rehema za Mungu.
Now, from the passage where we read,
Sasa kutoka kwenye kifungu tulichosoma,
it's talking about
anazungumzia
a man that had an epileptic child.
mtu aliyekuwa na mtoto mwenye kifafa.
This child,
Huyu mtoto
whenever he is convulsing,
kila akiwa anapitia ile hali ya kifafa,
according to the father, he throws him into the fire and into the water.
kulingana na babake, anajitupa kwenye moto na kwenye maji.
And sometimes the child
Na wakati mwingine yule mtoto
will have to injure himself.
anajiumiza,
He will have to go through many pain for days before he can recover from the pain.
anapitia maumivu sana kwa siku kadhaa kabla hajapona yale maumivu.
Not because he has recovered from the demons.
Sio kwa sababu amefunguliwa kutoka kwenye yale mapepo.
So the man brought him to the disciples and they tried to cast out the demon,
Kwa yule mwanaume akamleta kwa wanafunzi na wakajaribu kulitoa lile pepo, lakini walishindwa.
but they could not. It was out of the sin they created
Ilikuwa kutokana na ile hali waliotengeneza pale ndio ilomvutia Bwana Yesu.
that attracted Jesus. He asked them, what is going on there?
Akawauliza, nini kinaendelea pale?
Because as they were struggling with the demon,
Sababu walipokuwa wanahangaika na lile pepo, unanisikia?
are you hearing me? The crowd now came to watch the scenario.
Umati ukajaa kuangalia sasa hiyo jambo linalotokea.
So as they could not, Jesus said, what is going on there?
Kwa kuwa alishindwa, Yesu akasema, nini kinaendelea hapo?
Then a man, the father of the child, now came and said, I brought my child
Baba yule mtoto sasa akaja akasema, nimemleta mwanangu
that had an epileptic spirit for your disciples to help me and deliver them.
ambaye ana roho ya kifafa ili wanafunzi wako wanisaidie wamfungue, lakini wameshindwa.
But they could not. I believe you can.
Naamini wewe unaweza.
Then Jesus told him, yes, if you believe, nothing is impossible with God.
Yesu akamwambia, ndiyo, kama ukiamini hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
But the man replied, yes, I believe, but my belief is not enough.
Yule mtu akajibu, ni kweli naamini, lakini ile imani yangu haitoshi.
In other words, I have little faith.
Kwa maneno mengine, nina imani ndogo.
Then he told Jesus, add more faith.
Akamwambia Yesu kwamba niongezee imani, kwa sababu imani yangu sasa hivi haiwezi kumponya mwanangu, nahitaji imani zaidi.
Because my faith now cannot heal my child. I need more faith. Are you with me?
Uko na mimi?
Then Jesus now looked at the child.
Kisha Yesu akamwangalia yule mtoto.
And the child began to throw himself on the ground again.
Yule mtoto akaanza kujitupa chini tena.
He was rolling, foaming,
Alikuwa anabiringika, anatoa mapovu.
foaming at the same time.
Anatoa mapovu wakati huo.
Then Jesus looked at the spirit and said, you unclean spirit, you spirit of epilepsy, come out of him and never enter again.
Kisha Yesu akaiangalia ile roho. Akasema, wewe roho chafu, wewe roho ya kifafa, mtoke na usimuingie tena.
Then immediately the spirit left.
Wakati huo huo ile roho ikaondoka.
Now, after the deliverance, the disciples went
Sasa baada ya huo ufungulivu, wanafunzi wakaenda
to meet him privately.
kutana naye faragha.
He said, Master, why couldn't we cast out this one?
Akasema, Bwana, kwa nini hatukuweza kutoa lile pepo?
Because before then, they thought they've gotten all the keys of deliverance.
Kwa sababu kabla ya hapo walidhani washapata funguo zote za ufungulivu,
Until they encounter the one that require the master key.
mpaka walipokutana na ile ambayo ilikuwa inahitaji funguo kuu.
In every key, there is master key.
Katika kila funguo kuna ile funguo kuu.
Master key open all doors.
Funguo kuu inafungua milango yote.
That is why prayer is not the master key.
Ndio maana maombi sio funguo kuu.
Prayer is a key, but not the master key.
Maombi ni funguo lakini sio funguo kuu.
Prayer does not solve all problems.
Maombi hayatatui matatizo yote.
Are you with me?
Uko na mimi?
So that one required the master key.
Kwa ile ilikuwa inahitaji funguo kuu.
Don't be surprised there are some cases you will try to deal with
Usishangae kuna kesi unaweza ukajaribu kuzishughulikia kwenye nafasi yako na ukashindwa,
in your position and you can't, because it required a priesthood that has the master key.
kwa sababu inahitaji ukuhani ambaye ana funguo kuu.
Are you with me?
Uko na mimi?
There is nothing, see, nothing is impossible with God.
Ona, hakuna kisichowezekana kwa Mungu,
But there are categories, there are kinds of issues.
lakini kuna makundi ya mambo mbalimbali.
He said this kind does not go except by prayer and by fasting.
Akasema ya aina hii haitoki pasipo maombi na kufunga.
So at that time, the disciples were not fasting.
Kwa wakati huo wanafunzi walikuwa hawafungi,
They applied only prayer.
walitumia maombi tu peke yake, wakajaribu kuomba.
They tried to pray. I believe somebody is fasting now.
Naamini kuna mtu amefunga sasa hivi.
Me, I am fasting.
Mimi niko kwenye mfungo na kila mtu yuko kwenye mfungo, na kuombea kesi yoyote sumbufu ambayo haitaki kuondoka kupitia maombi yako hapo kabla,
And everybody is fasting. I pray for you. Any stubborn case that will not go through your prayer before, let it disappear through your fasting.
acha itoweke kupitia mfungo wako.
Let it disappear in this altar of fasting.
Acha itoweke kwenye madhabahu hii ya mfungo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hear this.
Sikia hii, sikia hii.
Hear this. This can be likened to our life,
Hii inaweza kufananishwa na maisha yetu
to what we go through.
vile tunavyopitia.
The Bible said the Father had taken him to different places.
Biblia inasema babake alimpeleka sehemu mbalimbali.
Sometimes the Spirit will throw him into the fire.
Wakati mwingine roho inamtupia kwenye moto, inamtupia kwenye maji.
It will throw him into the water. Sometimes he will faint and look like someone that is dead.
Wakati mwingine anazimia, anaonekana kama yule aliyekufa.
Has your situation thrown you into the fire?
Je, hali yako imekutupia kwenye moto?
The Lord said you will pass through the fire and the fire will not burn you.
Bwana anasema mtapita katika moto na ile miali ya moto haitakuunguza.
Aya, aya, aya. You will pass through the water, but the water will not overflow you.
Mtapita kwenye maji lakini hayatakugharikisha.
There are situations that you are going through now that look like someone who is in the fire.
Kuna hali ambayo unapitia sasa hivi inaonekana kama mtu ambaye yuko kwenye moto.
The Lord said, don't worry.
Bwana anasema usijali, amekuja kukutoa kwenye huo moto.
He has come to take you out of the fire. He has come to take you out of the fire.
Amekuja kukutoa kwenye huo moto.
Though it may look as if nothing will change, the man has gone everywhere looking for deliverance, but all to no avail.
Inaweza ikaonekana kama hakuna kitakachobadilika. Yule mtu alikuwa ameenda kila mahali akiwa anatafuta ufungulivu, lakini yote ikawa ni bure.
But when Jesus came into the equation,
Lakini Yesu alipoingia kwenye lile jambo, suluhisho likaja.
solution came. I see Jesus in that equation.
Namuona Yesu kwenye hiyo hali.
I see Jesus in the equation of your life.
Namuona Yesu kwenye hiyo hali unayopitia maishani mwako.
I see Jesus in the equation of your destiny.
Namuona Yesu kwenye hiyo hali unayopitia kwenye hatima yako.
I see Jesus in the equation of your life.
Namuona Yesu ndani ya maisha yako.
I can't hear your amen.
Sisikia amina yako.
So, sometimes the child will be foamy.
Kwa hiyo wakati mwingine yule mtoto alikuwa anatoa mapovu.
Sometimes when somebody is foamy, it looks like the person is dead.
Wakati mwingine mtu akiwa anatoa mapovu inaonekana kama ni mtu amekufa.
Let me interpret it literally.
Ngoja nikutafsirie kwa kiuhalisia.
It means it looks like there is no hope for the child again.
Inamaanisha inaonekana kama vile hakuna tumaini kwa ajili ya yule mtoto tena.
Are you in a situation where it looks like there is no hope?
Je, uko kwenye hali ambayo inaonekana kama vile hakuna tumaini?
There is a hope.
Kuna tumaini.
And Jesus Christ is that hope.
Na Yesu Kristo ndio hilo tumaini.
The Bible said there is a hope for a tree when it's cut down,
Biblia inasema kuna tumaini kwa ajili ya mti pale unapokatwa utachipuka tena.
it will sprout again. There is a hope.
Kuna tumaini.
Your hope is coming alive.
Tumaini lako linakuwa hai tena.
I say your hope is coming alive.
Nasema tumaini lako linakuwa hai tena.
I say your hope is coming alive.
Nasema tumaini lako linakuwa hai.
Your hope is coming alive.
Tumaini lako linakuwa hai.
Though you might have been thrown from east to the west, north to the south by your situation,
Japokuwa hali yako inaweza kuwa imekutupa kutoka mashariki kwenda magharibi, kaskazini kwenda kusini,
going to the places you don't supposed to go,
kwenda sehemu ambazo hukutakiwa kwenda,
begging people that are supposed to beg you,
kuwaombaomba watu ambao wao ndio walitakiwa wakuombe wewe,
depending on people that are supposed to depend on you,
kuwategemea watu ambao wao walitakiwa wakutegemee wewe,
unashamedly asking for help from people who can help you
bila aibu, kuomba msaada kutoka kwa watu ambao wanaweza kukusaidia kwa sababu tu ya hali unayopitia.
just because of your situation. I'm telling you, the mercy of God is coming through for someone.
Na kwambia rehema za Mungu zinamuonekania mtu.
The mercy of God is coming through for someone.
Rehema za Mungu zinamuonekania mtu.
Let me tell you, there are sometimes you find your situation.
Ngoja nikwambie. Wakati mwingine unaikuta hali yako,
You find yourself in a situation where you don't know what to do.
unajikuta kwenye hali ambapo hujui ufanye nini.
Can I tell you something?
Naweza kukuambia kitu.
I want to tell you what to do when you don't know what to do.
Nataka nikwambie nini cha kufanya pale ambapo hujui cha kufanya.
What to do when you don't know what to do.
Nini cha kufanya pale ambapo hujui cha kufanya.
Just ask for mercy.
Omba tu rehema.
The man don't know what to do.
Yule mwanaume hakujua cha kufanya.
He said, help my unbelief.
Akasema nisaidie kutokuamini kwangu.
Help me.
Nisaidie, ni rehemu, na umsaidie mwanangu.
Have mercy on me and help my son. Only mercy can save you when you don't know what to do.
Ni rehema tu zinazoweza kukuokoa pale ambapo hujui cha kufanya.
Only mercy can save you when you don't have faith.
Ni rehema tu zinazoweza kukuokoa pale unapokuwa huna imani.
Only mercy can save you when you don't know what to pray.
Ni rehema tu ndo zinazoweza kukuokoa pale ambapo hujui uombe nini.
Only mercy can bring the hand of God to help you when you don't have help.
Rehema tu zinaweza kuleta mkono wa Mungu ukusaidie pale ambapo huna msaada.
There are two major things you should learn here.
Kuna vitu vikuu viwili vya kujifunza hapa.
The man don't have faith.
Yule mtu alikuwa hana imani.
The mercy of God
Rehema za Mungu
defended and delivered the son.
zikamtetea na kumfungua mwanae.
You may not have faith now because you have been beaten and battered because of your situation.
Unaweza usiwe na imani sasa hivi kwa sababu umepigika kutokana na hali yako.
You have prayed.
Umeomba, wengine wamekuombea, watumishi wa Mungu wamekuombea,
Others have prayed for you. Men of God have prayed for you. But the situation is still the same.
lakini bado hali iko vile vile.
What do I do
Nifanye nini
when I don't know what to do?
pale ambapo sijui cha kufanya?
Go on your knees and ask for mercy.
Piga magoti na uombe rehema.
Note it well.
Zingatia vizuri.
What to do when you don't know what to do.
Jambo gani la kufanya pale ambapo hujui cha kufanya?
What to pray when you don't know what to pray.
Uombe nini pale ambapo hujui cha kuomba?
How to receive when you don't have faith.
Namna ya kupokea pale ambapo huna imani.
The answer is mercy.
Jibu ni rehema.
Mercy.
Rehema.
He said, help my unbelief.
Anasema nisaidie kutokuamini kwangu.
The man said, I believe, but I don't believe.
Yule mtu anasema naamini lakini siamini.
How will you understand that?
Unawezaje kulielewa hilo?
I believe what I don't believe.
Naamini lakini siamini.
Let's read King James again.
Tusome toleo la King James tena.
King James, verse 24.
Toleo la King James mstari wa 24.
23 and 24, yes.
23 na 24 ndio.
I believe what I don't believe.
Naamini lakini siamini.
Help my own belief.
Nisaidie kutokuamini kwangu.
Help my own belief.
Nisaidie kutokuamini kwangu.
Marko 9 mstari wa 23 na 24. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Did you hear that? I believe.
Umesikia hiyo? Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Help my own belief. I believe.
Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Help my own belief. So when your faith is not enough,
Kwa pale ambapo imani yako haitoshi,
Jesus looked at blind Bartimaeus.
Yesu alimwangalia Bartimayo kipofu,
He said, go, your faith has made you whole.
akamwambia nenda, imani yako imekuponya.
In where there is no faith, what is that thing that can deliver you?
Pale ambapo hakuna imani, ni kitu gani kinachoweza kukufungua?
It's called mercy.
Inaitwa rehema.
It's called mercy.
Inaitwa rehema.
So the man had given up one way or the other,
Kwa namna moja au nyingine yule mwanaume alikuwa amekata tamaa.
because even the disciples that were more than one tried to deliver the young man.
Kwa sababu hata wanafunzi walikuwa ni zaidi ya mmoja. Walijaribu kumfungua yule kijana,
They could not.
walishindwa.
The man felt that, okay, these people have been working with Jesus.
Yule mwanaume akajisikia kwamba watu walikuwa wanafanya kazi na Bwana Yesu, walitakiwa wajue cha kufanya.
They're supposed to know what to do. So it means if they don't deliver him, or they can't deliver him, it means their father too don't have power.
Kwa hiyo inamaanisha kama wao wameshindwa kumfungua, inamaanisha baba yao pia hana nguvu, kwa sababu amekuwa akiwafundisha.
Because they have been teaching them. So that is why he said, I believe, but help my own belief.
Na ndio maana akasema naamini, lakini nisaidie kutokuamini kwangu.
Because now I have doubt.
Sasa hivi nina shaka ndani yangu.
I have doubt.
Nina shaka.
Because the same anointing on the children is on the father.
Sababu ule upako uliopo kwa watoto uko kwa baba pia.
But he don't understand that it's what is called a master key.
Lakini hakuelewa kwamba kuna kile kinachoitwa fungo kuu.
Children are children.
Watoto ni watoto.
Yeah. Children are children.
Watoto ni watoto.
So when he came into the equation, he casted out the demon.
Kwa alipoingia kwenye ile hali, akalitoa lile pepo.
So it was an eye-opener.
Kwa ilikuwa ni kitu cha kufungua jicho lake.
It became A revelation for the disciples.
Ikawa ni ufunuo kwa wanafunzi.
Number one, for them to humble themselves.
Cha kwanza, ili wajinyenyekeze.
Because among them there's those disciples, children who feel that they've known everything.
Sababu kati yao kulikuwa na wale wanafunzi watoto ambao wanajisikia washajua kila kitu.
That one now humble them.
Hiyo sasa ikawanyenyekeza.
I need to be more humble.
Kwa nahitaji kuwa mnyenyekevu zaidi.
I think I've known everything.
Nilidhani nishajua kila kitu.
No, in every army, there are those who are always feeling that they've known more than others.
Kwenye kila jeshi kuna wale ambao wanajisikia kwamba wao wanajua zaidi kuliko wengine.
It's in the world and it's in the church.
Iko hivyo duniani huko na hata kanisani.
They are everywhere.
Wako kila mahali.
There is always those who feel that they are better than others.
Siku zote kuna wale ambao wanajisikia wao ni bora kuliko wengine.
That one now humbled them. You don't know anything.
Kwa hiyo ile sasa ikawanyenyekeza.
Are you hearing me?
Unanisikia?
That's why you have to be humble.
Ndio maana unatakiwa mnyenyekevu.
Tell your neighbor, be humble.
Mwambie jirani yako kuwa mnyenyekevu.
You are not yet there.
Haujafika bado.
Let God take you there.
Acha Mungu akupeleke huko.
The Bible said, God resists the proud
Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu.
and give grace to the humble. And look at, they didn't ask him in the public, Master, why didn't we deal with this one?
Na angalia, hakumuuliza mbele za watu kwamba Bwana, kwa nini tulishindwa kushughulikia hii swala,
So that they will not face the shame.
ili wasije wakakabiliwa na ile aibu.
They went privately.
Wakaenda faragha pembeni, kusema Bwana,
Master, why couldn't we cast out this one?
kwa nini tulishindwa kutoa hii?
But ethically, it is right for them to be private.
Lakini kimaadili ni sawa kwa wao kwenda pembeni.
But I'm trying to unbundle the revelations that are in this message.
Lakini najaribu kufafanua mafunuo ambayo yapo kwenye ujumbe huu.
I pray for you.
Na kuombea,
Receive the grace for humility.
pokea neema ya unyenyekevu.
Receive the grace for humility.
Pokea neema ya unyenyekevu.
Receive the grace for humility.
Pokea neema ya unyenyekevu.
Receive the grace for humility.
Pokea neema ya unyenyekevu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let me tell you, masters are masters.
Ngoja nikwambie, mabwana ni mabwana.
Whether you feel you are educated more than them,
Wewe unajisikia umeelimika kuliko wao, Bwana anabaki kwa Bwana.
masters are masters. Take it or leave it.
Ichukue ama uiache.
Yeah, masters are masters.
Ndio, Bwana anabaki kwa Bwana.
So humble yourself and God will lift you up.
Kwa hiyo jinyenyekeze na Mungu atakuinua.
When you humble yourself,
Unapojinyenyekeza,
when the lifting comes, even if your master fight you, the one who lifted you will defend you.
pale kuinuliwa kunapokuja, hata kama Bwana wako akipambana na wewe, yule aliyekuinua atakutetea.
But if you lift yourself and the master use the joker key, the master key, you will go down immediately.
Lakini ukijiinua mwenyewe, afu Bwana akitumia ile funguo kuu, utaenda chini wakati huo huo.
Because in everything, whether business, whether ministry, there's always the rudiment, the ethics, the integrity,
Kwa sababu kwenye kila kitu, iwe ni biashara, iwe ni huduma, siku zote kuna vile vitu, kuna uadilifu, kuna vitu vya msingi vinavyohitajika, siri ya kuweza kufanya kile kitu.
the secret. In this kingdom, there is a secret.
Kwenye ufalme huu kuna siri.
Watch out.
Angalia,
Parents bring closer their children who listen to them,
wazazi wanaleta karibu watoto wao wanaowasikiliza, ambao ni wanyenyekevu.
who are humble. And they share stories. They tell them the history of the family, the things.
Wanawasimulia historia za familia, mambo fulani.
Even the child will be wondering, Dad, why are you telling me these things?
Hata mtoto atashangaa, baba, kwa nini unaniambia haya mambo?
I think I don't need these things.
Sidhani kwamba sihitaji hivi vitu, nadhani.
The child may not understand why the father is revealing some things.
Yule mtoto anaweza asielewe kwa nini babake anamwambia baadhi ya vitu.
But there is an age the child will get to and ask some questions. The father will say, just don't worry. You will understand later.
Lakini kuna umri ambao yule mtoto akimuuliza baba baadhi ya maswali ataambiwa usijali, utaelewa baadaye.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you with me?
Uko na mimi?
So, if you want God to reveal the secret of the kingdom,
Kwa kama unataka Mungu afunue siri ya ufalme, kuwa mnyenyekevu.
be humble. Yes.
Ndio.
Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
When you humble yourself to learn all the time, sometimes it may not be what you want.
Unapojinyenyekeza, kujifunza kila wakati, wakati mwingine inaweza isiwe unachotaka.
Sometimes, see, God's will in our life supersede our human wish and will.
Ona, mapenzi ya Mungu maishani mwetu yanapita mapenzi yetu na matamanio yetu kama wanadamu.
What you want most of the time is not aligning with the will of God.
Unachokitaka mara nyingi hakiendani na mapenzi ya Mungu.
It may not make sense from the beginning,
Inaweza isilete maana mwanzoni,
but as time goes by,
lakini muda unavyozidi kwenda itaanza kueleweka vizuri.
it will begin to be clear. Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
Are you with me?
Uko na mimi?
You know why?
Unajua kwa nini?
You can't help yourself.
Huwezi kujisaidia mwenyewe.
The world is too wicked.
Dunia ni ovu sana.
You just need to be in God's plan and purpose
Unahitaji kuwa ndani ya mipango na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako.
for your life. The safest place to be is in God's will.
Sehemu salama zaidi ya kuwa ni ndani ya mapenzi ya Mungu.
Not because you will not face battle, but when you are where God wants you to be,
Sio kwa sababu hautapitia vita, lakini ukiwa pale ambapo Mungu anataka uwe, atakutetea.
He will defend you. He will defend you.
Atakutetea.
They will surely gather.
Hakika watakusanyika, lakini akasema kwa njia saba watasambaratika.
But he said in seven ways they shall scatter. Are you with me?
Uko na mimi?
So I don't know what you are going through.
Kwa hiyo sijui unachopitia.
Have you been thrown into the fire?
Je, umetupiwa kwenye moto?
Have you been thrown into the water?
Je, umetupiwa kwenye maji?
The young man will roll on the ground.
Yule kijana alikuwa anajigaragaza chini.
Imagine he dressed going to church,
Fikiria labda amevaa anaenda kanisani.
wearing good clothes.
Amevaa nguo nzuri.
All of a sudden, wow, on the ground, roll.
Ghafla tu anaanguka chini, anajigaragaza chini.
Is that not embarrassment?
Je, huko sio kudhalilishwa?
Is that not public nuisance?
Sio kuwa kero kwa watu?
You will have to go through that emotional trauma.
Anabidi apitie hiyo mateso ya kihisia.
Sometimes you go through a situation where
Wakati mwingine unapitia hali ambapo
you have to face your shame and swallow your shame.
unabidi ukabiliane na ile aibu yako na uimeze ile aibu yako.
Have you been in that situation?
Je, umekuwa kwenye hali ya namna hiyo?
The mercy of God has come through for you.
Rehema za Mungu zimekuonekania.
You didn't get me.
Hujanielewa.
You know why this message came?
Unajua kwa nini huo ujumbe umekuja?
We are fasting and praying
Tuko kwenye mfungo na maombi kwa siku 100, si ndio?
for 100 days, right? Now, this is divine mercy service.
Sasa hii ni ibada ya rehema za kiungu.
If there are things fasting and prayer cannot address,
Kama kuna vitu ambavyo kufunga na kuomba haiwezi kushughulikia,
the mercy of God will address it.
rehema za Mungu zitashughulikia.
You didn't get me. The mercy of God will speak for somebody tonight, this morning.
Hujanielewa? Rehema za Mungu zitamzungumzia mtu asubuhi hii.
We speak for you this morning.
Zitazungumza kwa ajili yako asubuhi hii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The mercy of God will speak for you.
Rehema za Mungu zitazungumza kwa ajili yako, zitakutetea, zitarejesha imani yako.
We defend you. We restore your faith. Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Which area have you given up?
Eneo gani umekata tamaa?
The man said, I believe, but help my unbelief.
Yule mtu alisema naamini, lakini saidia kutokuamini kwangu.
Show us mercy.
Tuonyeshe rehema.
Show us mercy.
Tuonyeshe rehema.
There are many things you have prayed
Kuna vitu vingi umeomba na havionekani, havijitokezi.
and it's not forthcoming. Not because God cannot answer you, but one way or the other you have doubted him.
Sio kwa sababu Mungu hawezi kukujibu, lakini kwa namna moja au nyingine umetilia shaka.
It may be because you have been praying or pastors have prayed for you.
Inaweza kuwa kwa sababu umeomba, wachungaji wamekuombea.
It could be that it has become a cycle and a pattern in the family where you have not seen any solution until it get to you.
Inaweza kuwa imekuwa ni mfumo au jambo linalojirudia kwenye familia ambapo hujaona suluhisho lolote mpaka inakufikia wewe.
And because you have been seeing that thing happening. I was addressing an issue the other day.
Na kwa sababu ulikuwa unaona kinatokea, kuna jambo ulikuwa unashughulikia siku fulani.
A lady came on counseling and said, I
Kuna binti alikuja kwenye ibada ya ushauri akasema,
am sick,
naumwa,
but I don't think I will be healed.
lakini sidhani kama nitapona,
But I just came here.
lakini nimekuja tu hapa.
Why do I say so?
Kwa nini nasema hivyo?
This sickness is a family sickness.
Huu ugonjwa ni ugonjwa wa familia.
Even the doctor said, we don't have medication for you.
Hata daktari amesema hatuna dawa kwa ajili yako,
And I know I'm going to die.
na najua nitakufa.
The lady said.
Huyo binti alisema.
You know why she believed she was going to die?
Unajua kwa nini aliamini kwamba atakufa?
People have been dying with the same sickness in the family.
Watu wamekuwa wakifa na ugonjwa huo huo kwenye familia,
And he has never heard that someone in the family was healed.
na hakuwahi kusikia kwamba kuna mtu kwenye familia alipona,
Even though they've gone for prayers, they've gone for deliverance.
japokuwa waliwahi kwenda kuombewa, walienda kwa ajili ya ufungulivu.
So because of that, there is nothing to hold on.
Sasa kwa sababu hiyo hakuna cha kushikilia.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Had it been maybe one person had been healed,
Kama ingekuwa labda kuna mtu aliwahi kupona, angetumia hiyo
he will use that as a point of contact to her faith
kama sehemu ya muunganiko ya yeye kuwa na imani na kusema sawa, naamini.
and said, okay, I believe.
Are you with me?
Uko na mimi?
So she concluded she was going to die.
Kwa akahitimisha kwamba atakufa.
I asked her, do you know where you are?
Nikamuuliza, unajua ulipo?
He said, I'm in the church. I've been going to church now.
Akasema niko kanisani, nimekuwa nikienda makanisani.
I just came here because they are telling me this man of God, he prays and all kind of chronic sickness will disappear.
Nimekuja tu hapa sababu watu wanasema mtumishi wa Mungu anaomba na magonjwa sugu mbalimbali yanatoweka.
Then I say, okay,
Nikasema sawa.
whether you believe or you don't believe, I will stand on the gap for your family.
Iwe unaamini au uamini, nitasimama kwenye pengo kwa ajili ya familia yenu.
I'll stand on the gap.
Nitasimama kwenye pengo.
The Lord said the other day, I sought for a man
Bwana alisema kwamba natafuta mtu atakayesimama kwenye hilo pengo, na hakuna.
who will stand on the gap. And there is no one. God is looking for the man who will stand on the gap.
Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye pengo.
When God wanted to destroy Sodom,
Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma,
he consulted his prophet,
alimuuliza yule nabii wake Ibrahimu, akamwambia kwamba nataka niharibu Sodoma.
Abraham, and said, I want to destroy Sodom. Then the Bible said, Abraham stood on the gap and began to compel God, please.
Biblia inasema Ibrahimu alisimama kwenye pengo akaanza kumuomba Mungu, tafadhali.
And Abraham asked God,
Na Ibrahimu akamuuliza Mungu,
if you see 50 persons righteous,
ukiona watu 50 wenye haki bado utaangamiza Sodoma?
will you still destroy Sodom? He said, if I see 50 persons, I will not.
Akasema nikiona watu 50 sitaangamiza.
If there is 50, I will not.
Kama wako 50 sitaangamiza.
Then he said, he asked him, what of 40?
Akamuuliza je 40?
He told him, if I even see 40, I will stop it.
Akamwambia hata nikiona 40 sitafanya.
An ordinary, a mortal man discussing with God, telling him, hold on.
Mtu tu binadamu wa kawaida anajadili na Mungu kwamba hebu subiri kwanza.
Hold on.
Subiri kwanza.
Do you know that audacity and authority?
Unajua huo uthubutu na hiyo mamlaka.
Do you understand?
Unaelewa?
Then he asked him, what of 30?
Akamuuliza je 30?
He said, look for 30 if you get it.
Akaambiwa watafute 30 ukiwapata sawa.
What of 20?
Je 20?
What of 10?
Je 10?
He could not find.
Hakuwapata.
What of 5?
Je 5?
He could not find.
Hakuwapata.
So the servant of God shut down.
Kwa mtumishi wa Mungu kabidi tu atulie.
He could not again.
Hakuweza tena kufanya kitu.
Then he only saved him and his family.
Akamwokoa tu yeye na familia yake.
Because a man stood on the gap.
Kwa sababu kuna mtu alisimama kwenye pengo.
I'm about to stand on the gap for someone's family.
Na karibia kusimama kwenye pengo kwa ajili ya familia ya mtu.
Ah, yeah. You didn't hear me.
Hujanisikia?
I don't know the family that needs someone to stand on the gap for them.
Sijui familia ambayo inahitaji mtu asimame kwenye pengo kwa ajili yao.
I give myself as a sacrifice.
Najitoa kama dhabihu.
I give myself as a sacrificial lamb.
Ninajitoa kama dhabihu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is looking for a man.
Mungu anatafuta mtu.
There are important men to God
Kuna watu ambao ni muhimu kwa Mungu,
that when they speak, God will listen.
ambapo akizungumza Mungu anasikiliza.
Not because they are better than every other person,
Sio kwa sababu wao ni bora kuliko watu wengine,
but calls and anointing are different.
lakini wito na upako unatofautiana.
They are called intercessors.
Wanaitwa wale wanaoombea wengine.
Are you with me?
Uko na mimi?
Intercessors.
Wale wanaombea wengine
They are called intelligent armies.
wanaitwa majeshi ya usalama mbinguni.
When they kneel down to pray,
Wakipiga magoti kuomba, nguvu zinabadilishana mikono.
power will change hand. I pray for you and your family.
Na kuombea wewe na familia yako,
Any curse, bloodline curse that is eliminating people,
laana yoyote, laana ya vizazi ambayo inaondoa watu, ambayo haitaki watu wafanikiwe,
that don't want people to prosper, let it be broken permanently.
acha ivunjike milele.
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 In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Let it be broken permanently.
Acha ivunjike milele.
Lo and behold, after I prayed for the lady,
Tazama, baada nilipomwombea yule binti, nikamwambia nenda utarudi.
I said, go, you will come back. It is also likened to a woman who came to me and said, man of God,
Pia inafanana na yule mwanamke aliyekuja kwangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, niombee.
pray for me. Ask her, where are your children?
Nikamuuliza watoto wako wako wapi?
She said, I don't have one and I don't think I will ever have.
Akasema sina hata mmoja na sidhani kama nitakuwa naye.
Ask her, why? Why are you saying that?
Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo?
He said, I don't have a womb. My womb was removed.
Akasema sina kizazi, kizazi changu kilitolewa.
I said, wow.
Akasema wow,
I'm sorry about that, but if you believe,
pole juu ya hilo, lakini kama ukiamini.
he's a man of God.
Akasema mtumishi wa Mungu,
Pray for my other things.
ombea vitu vyangu vingine.
I don't have a womb.
Sina kizazi.
How possible is it? So don't waste your time.
Inawezekanaje? Usipoteze muda wako.
I've been hearing that.
Nimekuwa nikisikia hiyo.
So don't disturb yourself.
Kwa hata usijisumbue.
Let's be fast.
Twende tu kwa haraka.
Pray for my other things.
Ombea hivi vitu vyangu vingine.
I told her, I see your zero faith in that area.
Nikamwambia kwenye eneo hilo naona huna imani kabisa.
But I'm going to tell you something.
Lakini nitakwambia kitu.
Whether you believe or don't believe it, you will come back here with a new womb and with pregnancy.
Uamini ama usiamini, utarudi hapa ukiwa na kizazi kingine na ujauzito.
And of a truth, she never believed.
Na ni kweli hakuamini.
She never believed because she was tired of people, men of God praying for her, saying, this, this.
Hakuamini. Kwa sababu alikuwa amechoka. Watumishi wa Mungu wanamuombea, wanasema hivi na hivi.
I told her the same, go.
Nikamwambia hivyo hivyo, nenda.
I don't need your faith.
Sihitaji imani yako.
There are some issues God will intervene because of his servant, not because of you.
Kuna baadhi ya mambo Mungu anaingilia kati kwa sababu ya mtumishi wake, sio kwa sababu yako.
Yes, there are some issues God will address.
Ndio. Kuna baadhi ya mambo Mungu atayashughulikia.
That is why many of you have suffered a lot. Immediately you came here, just you saw me, things began to open. Why?
Ndio maana wengi wenu mmeteseka sana, lakini mlipokuja hapa na kuonana na mimi mambo yakaanza kufunguka. Kwa nini?
There is what is called priesthood.
Kuna kile kinachoitwa ukuhani.
Are you with me?
Uko na mimi?
So, the other lady that said she was going to die
Kwa hiyo yule binti mwingine alisema kwamba atakufa, akarudi baadaye akasema ni kweli, sijafa tena na sasa nimepona.
came back later and said, it's true. I didn't die again. And I'm now healed. I prophesy to someone who may have been, who the devil has killed his or her faith.
Namtabiria mtu ambaye shetani ameua imani yake,
Let your faith come alive.
acha imani yako iwe hai tena.
Let your faith come alive.
Acha imani yako iwe hai tena.
Whatever the devil has killed in your life,
Chochote ambacho shetani ameua maishani mwako,
let it come back to life.
acha kiwe hai tena
By the resurrection power of Almighty God,
kwa nguvu ya ufufuo ya Mungu Mwenyezi.
let your finances come back to life.
Acha uchumi wako uwe hai tena.
Let your career come back to life.
Acha taaluma yako iwe hai tena.
Let your destiny come back to life.
Acha hatima yako iwe hai tena.
Let your glory come back to life.
Acha utukufu wako uwe hai tena.
Let your stars come back to life.
Acha nyota zako ziwe hai tena.
I prophesy, let the bloodline curse be revoked permanently.
Ninatabiri, acha laana za vizazi zitenguliwe milele.
Be revoked permanently.
Zitenguliwe milele.
Foundational curses be revoked permanently.
Laana za misingi zitenguliwe milele.
By the mercy of the Lord.
Kwa rehema za Bwana.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Let it be revoked.
Acha zitenguliwe.
So, to conclude,
Kwa hiyo kumalizia,
after like 3 to 4 months, getting to 4 months,
baada ya miezi 3 mpaka 4 hivi, nilikuwa kwenye ibada ya ushauri.
I was on counseling. A woman came to see me.
Yule mwanamke akaja kuniona.
Immediately she got to me, she busted in tears.
Alipofika tu kwangu akaanza kulia.
I said, why are you crying?
Nikamwambia kwa nini unalia?
He said, do you remember that woman? I said, which woman?
Akasema unamkumbuka yule mwanamke? Nikamwambia mwanamke yupi?
The woman that had no womb.
Akasema mwanamke ambaye alikuwa hana kizazi.
I said, okay, is it you?
Nikasema sawa, ni wewe.
She was still crying profusely.
Alikuwa bado analia sana.
I asked her, what happened now? Why are you crying?
Nikamuuliza nini kimetokea, kwa nini unalia?
She said, it's true.
Akaniambia ni kweli,
There is nothing God cannot do.
hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya.
Then I looked at her.
Nikamwangalia,
I said, okay, tell me what happened.
nikasema sawa, niambie kilichotokea.
He said, man of God,
Akasema mtumishi wa Mungu,
I remember when I came to you,
nakumbuka nilipokuja kwako
I was rejecting the prayer of having new womb and children.
nilikuwa nakataa ombi kuhusiana na kupata kizazi kingine na watoto.
You insisted and told me that my God, your God will surprise me.
Ukahimiza na kuniambia kwamba Mungu wako atanishangaza.
Truly, I am 3 months pregnant.
Hakika mimi ni mjamzito wa miezi 3 sasa.
I looked at her and I smiled.
Nikamwangalia nikatabasamu.
I say, yes, that is my God.
Nikasema ndio, huyo ni Mungu wangu.
I pray for you.
Nakuombea
Whatever that's look impossible with you,
chochote kinachoonekana hakiwezekani kwako, leo kinawezekana kwa rehema za Mungu.
today it is possible. By the mercies of God. Is it looking impossible that you will get married?
Je, inaonekana haiwezekani kwamba utaingia kwenye ndoa, bado utapata wale mapacha?
You will still have the twins. What is it that look impossible?
Ni kitu gani kinaonekana kama hakiwezekani?
It can be impossible with man,
Inaweza kisiwezekane kwa wanadamu, lakini kwa Mungu
but with God, nothing is impossible.
hakuna kisichowezekana.
I pray for you.
Na kuombea,
Let the possibility of God locate you.
acha uwezekano wa Mungu ukufikie, ufikie familia yako, ufikie taaluma yako,
Locate your family. Locate your career. Locate everything that concerns you.
ufikie kila kitu kinachokuhusu.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Say, oh Lord, oh God of mercy and compassion,
Sema, ee Bwana, ee Mungu wa rehema na huruma, nifikie sasa hivi.
locate me now and make every impossibility possible.
Nafanya kila kisichowezekana kiwezekane.
Make every impossibility possible
Fanya kila kisichowezekana kiwezekane kwa rehema zako.
by your mercy. Pray that prayer.
Omba hilo ombi.
Zopalataya.
Ee Mungu wa rehema na huruma,
Esokaparatwa. Open every impossible doors.
fungua kila mlango ambao hauwezekani kufunguka.
Roll away the impossible stone.
Viringisha jiwe la kutokuwezekana.
Take me out of this mountain.
Nitoe kwenye mlima huu.
I've stayed in this mountain for so long.
Nimekaa kwenye mlima huu muda mrefu sana.
Leap me over by your mercy.
Nirushe kwa rehema zako.
Carry my burden away
Beba mzigo wangu na uondoe kwa rehema zako.
by your mercy. Take me out of the fire
Nitoe kwenye umoto
like Shadrach, Meshach, and Abednego.
kama Shadrach, Meshach na Abednego.
Carry me, Holy Ghost, by your mercy.
Nibebe Roho Mtakatifu kwa rehema zako.
Pray
Omba kwa rehema zako.
by your mercy. Carry me over.
Nibebe, nibebe Bwana, nitoe hapa kwa rehema.
Aluka Pasha. Zepratolata.
E Mungu wa rehema na huruma, niguse sasa hivi, unitoe kwenye hii hali.
Zabalatwa. Zaprateya. Rakatala. Zebalata.
Fanya kila kisichowezekana kiwezekane, e Bwana.
Suprateya. Zabalata.
E Bwana, kwa rehema zako nitoe kwenye huu moto, viringisha jiwe la kutokuwezekana, niondoe kwenye hii shida, nitoe kwenye haya mateso kwa rehema zako.
Yamanosh. Rakatwa. Ratopaya. Zapayata. By your mercy, take away the bloodline sickness, the chronic sickness in my body, the affliction, the shame, the joblessness, the embarrassment,
Ondoa magonjwa ya vizazi, magonjwa sugu kwenye mwili wangu, mateso, aibu, kukosa kazi, kudhalilishwa,
the humiliation, the oppression, the suppression of the enemy.
kuaibishwa, kukandamizwa, kukandamizwa wa adui.
Take it away.
Ondoa Bwana, ondoa, ondoa, ondoa e Bwana, ondoa e Bwana hali ya kuonewa, hali ya kudhalilishwa, hali ya kukandamizwa, niondolee mateso.
Take it away. Take it away. Alapalas. Zoparatwa. Ekumarada. Rutapaya. Imoradua. Esapaya. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
I don't know where you need God,
Sijui eneo gani unahitaji Mungu, lakini nakuombea
but I pray for you. In all the areas of your life that you need God more than ever,
kwenye kila eneo la maisha yako ambao unamhitaji Mungu zaidi,
receive Him in that area.
mpokee kwenye hilo eneo.
You will see Him in that area now.
Utamuona kwenye hilo eneo sasa, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.